Kama yule tuliona upande wa kushoto Dar es Salaam, mbadala wake ni huyu hapa. Alafu hapa katikati hizi tunaziita ni workstation kwa ajili ya function za kioperation. Kwa mfano unafahamu kuna timetable ambayo ni lazima uingize kwenye mfumo in advance. Mfumo unakuwa unatambua timetable ya treni husika, na kuna function ambayo pia unaweza ukaiset kutokana na ile timetable, njia yenyewe ikawa inaweza kujiset automatically, yaani inakuwa ina execute zile timetable, taarifa ambazo ziko kwenye timetable na kutoa alert na kuanza kutoa kuset zile njia kwa ajili ya treni kuanza safari. Kwa hiyo mfumo wetu pia kwa za treni zetu, kama tumepanga treni iondoke saa 4 kamili, mfumo wenyewe unatambua kwamba saa 4 kamili treni inabidi iondoke, na ita notify hadi dereva kwamba sasa ni muda wa treni kuondoka. Kwa hiyo hizi hapa function yake kubwa ndio hiyo, lakini kwenye railway tuna function nyingine ya kuchora graph. Unafahamu treni inapokuwa inaenda station moja hadi station nyingine, hata tuna ile planned time na actual time. Sasa kwa reli ya SGR zile aga tunazichora manually kwenye karatasi kubwa kwa ajili ya keep track ya mwenendo wa rolling stock zetu, lakini kwa mifumo ambayo iko kwenye SGR inachorwa automatically na mifumo yetu. Kwa hiyo mfumo wenyewe unakuwa una keep track ule mwenendo wa train na unakuwa una generate ile graph, na tuna printer special kabisa kwa ajili ya kuwa ina print zile layout zote za mwenendo. Huu upande wa kwangu wa kulia, hii ndio itakuwa workstation kwa ajili ya mwongozaji wa kipande cha pili kuanzia hapa Morogoro kwenda Makutupora, pia atakuwa anatumia workstation hii hapa. Kwa workstation za nyuma yetu hapa tuna workstation hii itakuwa kwa ajili ya kumonitor zile CCTV kama backup. Main chumba main kwa ajili ya kuangalia zile CCTV feeds ipo Dar es Salaam. Kuna chumba maalum kabisa na kina screen zake ambazo unaweza ukaona video feed za kamera zetu zote ambazo tumeziweka kwenye maeneo ya stesheni na maeneo mengine ambayo ni ya muhimu. Hii hapa ni backup, ndio maana ina screen chache. Kwa hiyo mtu anaweza pia akiwa hapa akamonitor zile CCTV feed. Hapa ndio hiyo workstation kama tunaona Dar es Salaam kwa ajili ya matangazo, kwa ajili ya kutoa matangazo ya sauti, lakini matangazo ambayo yatakuwa yanaonekana kwenye zile display zetu ambazo tumeziweka kwenye maeneo ya stesheni zetu na kwenye platform. Lakini pale kwa pembeni ndio kwa ajili ya ule mfumo wa kumonitor mazingira ndani ya vyumba vyetu ya technical building, kwa maana kama labda chumba kimeoverheat ambapo sio salama kwa vifaa vyetu, huyu mtu anaweza akaona vyumba vyote na status yake ikoje. Kama kuna mtu ameingia kwenye hizi technical rooms kupitia hiyo workstation anaweza akaona. Lakini pamoja na ile function ya kupata alarm kama rolling stock imepata changamoto yoyote ikipita kwenye zile checkpoint, basi mtu akiwa hapo anaweza akaona. Sasa kitu kingine ambacho tulitamani tufanye demonstration, kwa sababu miundombinu yetu hii, kwa maana hii mifumo tayari imeshakuwa tayari. Nataka wataalamu wetu wafanye demonstration ya kuset route kipande kifupi tu, ili muweze kuona namna hizi activities zinavyofanya kazi. Kwa hiyo nimkaribishe mtaalamu aset route, lakini pia kwa pembeni yake atakuwa na try kuelezea kitu gani kinakuwa kinafanyika mtaalamu akiwa na set route. Karibu sana mtaalamu.
Asante. Kwanza kwa sasa hivi treni yetu tuliokuja nayo mabehewa ndio hizi alama nyekundu tunazoziona hapo ndio mabehewa yalipo. Treni huku tunataka sasa kuhamisha kichwa kwa sababu imekuja, inabidi wakati wa kuondoka igeuke. Kwa hiyo hichi kichwa ndio tunakiondoa huku kija upande wa pili kwa ajili ya kuondoka kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa mtaalamu ataonyesha jinsi gani lazima kwanza aseti ruti ili wakati treni inaanza kuondoka inafuata hiyo njia. Kwa hiyo mtaalamu hapa ataanza kuseti hiyo ruti.
Lakini pia kwa hapa saizi tu, sisi operation zetu ziko kwa upande wa kutoa kuna main backup OCC, lakini pia na kuna sehemu ya control kwa maana kwamba hiyo service station. Kwa yule atakayekuwa na control station husika ana sehemu yake ya control room. Kwa sasa mimi siwezi nikafanya operation zozote hapa kwa sababu mamlaka yameshachukuliwa na mtu wa control room kule. Kwa hiyo ili niweze kufanya kazi hapa ni lazima niwe na option ya kuweza kuaccess hizo command zote. Kwa hiyo itabidi nichukue mamlaka hapa kwanza kutoka kwa mtu wa control kule OCC na station, then ndio itanipa access mimi ya kuweza kufanya kazi hapa, ndio usalama wa mfumo huu. Kwa hiyo kwa saizi nitaanza kwanza nichukue mamlaka hapa kutoka kule ili nipate kufanya hizo shughuli zangu.
Labda kwa kuongezea kwenye maelezo ya mtaalamu, katika kila stesheni zetu hizi njia zetu unaweza pia ukazicontrol locally, yaani mbali ya kwamba unaweza ukazicontrol from OCC Dar es Salaam au hapa main OCC kuna
Asante. Hapa ameshachukua tayari authority, nadhani mnaweza mkaona hizo nanilia hapo ni kama ndio tayari yeye tuko anaweza akazifanyia kazi. Ndio kwa hiyo kutokea hapo anaweza akaseti route ambayo itatusaidia treni yetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Nimechukua route ya kutoka hapa mpaka hapa. Ninaposeti route ya kutoka hapa kuja hapa, ina maana namaanisha gari inaiondoa tayari station ya Morogoro kwenda upande wa siding 2.
Hiyo itakuwa ni route namba 1.
Ona hapa njia yetu tayari tumeshaichukua. Hii alama nyeupe inaonyesha kwamba tayari tumesha set route ambayo tumeshatengeneza njia tayari kwa treni yetu kupita. Kwa hiyo status hapo ukiona rangi hapo kwenye rangi nyeupe tunazoona tayari kwamba tunaweza sasa tukatoa treni yetu tukitaka kuondoka kutoka sehemu hii kufika mpaka hapa.
Kwa hapa naona tumeshapewa proceed aspect kuashiria gari sasa inaweza ikaruhusiwa sasa kutoka hapa kuendelea na safari. Nitaseti tena ruti nyingine kutoka hapa siding 2 kwenda kuifikisha katikati na kuitoa hapa kuiondoa kabisa moja kwa moja. Kwenda mara na seti ruti tatu wakati mmoja.
Cha kuongezea, mkiwa kule njiani kuna zile taa mnaziona ambazo za kuruhusu aidha kuendelea au kutokuendelea. Kwa hiyo ina maana hapa kwa mtu aliyeko kule kwenye njia ya treni ataona hii taa imewaka kijani, maana yake inaashiria kwamba treni hiyo imeruhusiwa, inaweza kupita katika hilo eneo.
Kwa hapa tayari nimesha seti ruti njia ya kutoka hapa kuja hivi, na maana gari itakapokuwa inakuja, kwa sababu tayari itakuwa imeshatoka station, itaingizwa na taa hii hapa. Tumeona utofauti uliopo kati ya taa hii hapa na taa hii hapa ni kwamba taa hii imeonyesha proceed aspect kwamba gari inaweza ikaendelea katika design speed, lakini hii hapa tunaona ya kuingia station inaonyesha rangi ya njano kuashiria kwamba gari inapoingia station ni lazima iingie kwa mwendo wa pole ili kwa ajili ya kuepusha zile ajali. Lakini itakapoitoa gari, kama nitakuwa nakusudia kuiondoa gari, yani ipite moja kwa moja, itakuja kutudisplay rangi tutakazoziona, itakuwa hapa itabadilika, itakuwa nyekundu, itakuwa kijani, na hapa pia itakuwa inaonyesha kijani kuashiria gari haitosimama hapa, inaendelea na safari. Kwa hiyo tunaona test yetu na set route sasa ya kuitoa gari moja kwa moja kutoka hapa kuja hivi, hizo display tutaziona.
Sawa.
Mawasiliano ambayo tunatumia kwa teknolojia ya GSMR ambayo yamekamilika. Nilikuwa nataka kutoa tafsiri ya wataalamu wetu walichokuwa wanakifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka kule Dar es Salaam tulisema tunafanya hivi kwa ajili ya kuongeza efficiency yetu kwenye operation. Kinachofanyika hapa, zamani ililazimika mtu atoke atembee kule ambako kwenye point utakuta kuna mkono kama gear lever na kubadilisha njia. Kwa hiyo unakuta kwa design ya sisi ni kilomita 2. Ukiwa porini na ukiwa na mazingira kama tuliokuta Morogoro, mvua zinanyesha, maanake huyu mtu inabidi atembee kilomita 2 kwenda kutafuta point na kuweza kubadilisha. Lakini kwa teknolojia ya sasa hivi tunaokoa ule muda wa yeye kutembea, tunaondoa ule uhatari kama tunafanya zoezi hili usiku kwenda umbali ambapo pengine ni porini, unaweza kukawa na wanyama wakali au ukawa ashindwa kuziona zile point. Kwa hiyo anafanya hapa moja kwa moja na ni kwa haraka, na kule zenyewe moja kwa moja zinafungua hizi tunnel. Lakini kama hazitoshi zile za kufungua, kuna changamoto ambayo tunakutana nazo, tunasema iko half set. Kwa hiyo unapotaka treni inapokuja inashindwa kufuata ile njia ambayo inatakiwa, na unaweza kukuta magurudumu yanatoka, inaenda inaderail kwenye point. Sasa hii inaonyesha kwamba njia ikiset na ikiwa complete, maanake inahakikisha njia imefunga iko sawa, na kama kutakuwa na tatizo, maanake hiyo route haiwezi kuwa imekamilika. Kwa hiyo pale hataweza kuruhusiwa kuingia. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, maanake tunaongeza ile efficiency kwa kuokoa muda, lakini kwa kuweka ule usalama na kuhakikisha tunaenda vizuri sana. Sasa nimkaribishe mtaalamu ambaye sasa yeye ataenda kuonyesha mawasiliano haya ya GSMR ambayo anaweza akapiga kutoka kwenye hiki chumba cha backup na kile chumba kilichotoka Dar es Salaam, lakini anaweza akampigia mtu yoyote anapokuwa njiani, hata yule dereva ambaye anatembea na treni. Hii ndio ambayo tulisema kama dereva ataviolate ile mwongozo ambao amepewa na mwongozaji pale, anaweza akapigiwa simu akaulizwa, mbona unaenda taratibu, mbona unaenda, akapata kutoa zile taarifa. Na kutokana na hii inaturahisishia muda wote kuwa na mawasiliano. Karibu sana.
Sasa katika tunapokuwa tunafanya, kwa majina naitwa Usianga Iza, natokea idara ya uendeshaji. Sasa tunapokuwa tunafanya mambo ya operation, communication ni kitu cha muhimu sana, kwamba ni lazima tu communicate kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Hizi ni idara tofauti tofauti ambazo kila idara inafanya kazi zake, lakini tunafanya tukiwa na lengo moja. Kwa hiyo ni lazima tu interact kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Lazima tuwasiliane na watu wa CCTV, lazima tuwasiliane na watu wa umeme, lazima tuwasiliane na watu wa signal, kuhakikisha kila kitu kiko sawa. Tukiwa ndani tuna hizo GSMR ambazo zinatumika na watu wa nje, lakini tunazo hizi hapa simu ambazo tunakuwa tuna communicate kutoka kwenye local controller aliyeko hapa kwenda local controller aliyeko Dar es Salaam. Ya Morogoro nitajaribu kumpigia ambaye yuko kule Dar es Salaam tulikotoka.
Kutoka Control Morogoro. Uko wapi? Unanipata kutoka wapi? Okay, nashukuru. Tuko tunafanya testing. Unanisikia vizuri? Kwa hiyo hivi ndio tunapokuwa tuna communicate. Kwa hiyo ni very easy kwamba tunaweza tuka communicate kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, lakini pia kuna code. Kwa hiyo hii code niliyopiga ni ya kwenda moja kwa moja kwenda OCC Dar es Salaam, lakini nikitaka labda kumpigia mtu wa Soga kuna kodi yake ambayo ninatumia kupigia mtu wa Soga. Nikitaka kumpigia mtu aliyeko kwenye treni ndani, nina kodi ambazo natumia. Kwa hiyo mawasiliano yanaenda kwa kodi ya kila mmoja mmoja, kodi hazifanani, sio kwamba ziko kwa nikipiga kodi moja inaenda nyingine, na hii ni kwa ajili ya kusambaza taarifa. Kama kuna kitu ambacho tunahitaji kucommunicate kwa haraka, tunatumia simu ili kila kitu kiweze kukaa sawa.